Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba Zuchu ameweza kupondwa na mashabiki akionekana akivaa brandi feki. Unajua wasanii wengi wamekuwa wakiingia katika shutuma nzito za kutumia brandi feki ambazo wengine wamekuwa wakitamba nazo kwamba pengine hii brandi, kwa mfano kuna brand kama Balenciaga, unaona Gucci, Louis Vuitton, au sio? Sasa kwa upande wa Zuchu inasemekana kwamba nguo anazovaa za Balenciaga sio original, ni feki, kwa sababu kwa wale ambao wamefuatilia kwa umakini zaidi wanatujuza hivyo. Sasa kwa namna moja ama nyingine nimeweza kufuatilia na kugundua kwamba hizi nguo kwa namna moja ama nyingine unaweza kudhani labda pengine ni original, lakini wengine wanasema kwamba ni feki. Sasa nikajaribu kuingia katika peji moja ya udaku ambapo wakasema anayemvalisha Zuchu nani? Ila kanoga, au sio? Alicheka. Sasa inasemekana kwamba kwa hii nguo ambayo ameweza kuivaa Zuchu kwa namna moja ama nyingine kikweli sio brandi halisia bali ni feki. Sasa mmoja akasema side issues that fake Balenciaga, kwamba hii ni fake. Mwingine sema I noted two. Mwingine sema cause you can afford the original one, take your negativity elsewhere. Maana yake unaweza ku afford tu moja. Mwingine sema huyo ndo anayesema eti ni East African Queen. Mwingine sema Zuchu napenda ila sijawahi kujua anavaaga manini. Yaani anamkubali Zuchu lakini hajajua anavaa kitu gani. Au sio? Kwa hiyo mwingine akaja hapa na kusema kwamba Noeli huyo kila siku anamfunga vifundo mwenzie. Mwingine anasema kwamba amenoga ni amesema anajivalisha mwenyewe. Mwingine sema hata sijui kapendeza tena kweli. Mwingine sema jamani huyu nani huyu? Unataka ni nani akuvalishe? Mwingine sema kwamba Zuchu ni kabibi fulani hivi kamoto. Mwingine sema huyu atakuwa ni Kenasa Msukuma. Mwingine akasema kwamba pengine ni Diamondplatnumz. Kwa hiyo ukitazama katika hizo picha unahisi pengine hii nguo alivaa Zuchu ni original au ni fake. Utadondoshea maoni katika upande wa comment section, lakini pia kama ni mara ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.